Nusu yuko hai, nusu amekufa.
Unasema kweli mganga?
Hey, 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 kuna watu wamemtoa kafara. Hadi sasa imebakia siku 40 tu. Na hadi sasa zimeshapungua. Na mkifanya masiala mtamkosa.
Mganga, naomba tusaidie mganga. Mungu.
Mimi nitawasaidia.
Sasa tufanyeje ili tuweze kumpata binti yetu?
Inatakiwa msiruhusu nguo ya mtoto wa marehemu isichukuliwe.
Sawa sawa sawa.
Mpigie simu Hidaya.
Sawa.
Tena msisitizie asije mtu yoyote akachukua kitu chochote pale nyumbani.
Hapatikani.
Umepiga na namba yake nyingine?
Na hiyo pia hapatikani.
Haipatikani.
Ndiyo, haipatikani.
Msiogope, kwani hawawezi wakachukua hiyo nguo kwa uharaka.
Sawa sawa sawa. Kwambia huyu anaweza. Haki ya Mungu.
Mimi nitawasaidia. Kuna kitu nitawapa, mtamuona mtoto wenu.
Sawa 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 sawa. Kwambia anaweza huyu, ndio maana nimewaleta. Anaweza huyu.
Kuna masharti. Mtakapomuona huyo mtoto wenu msimuite wala kulia. Mtakapomuita tu mtampoteza.
Umesikia? Umesikia hilo? Ho. Mganga, nakuomba wasaidie hawa watu, maana wamechanganyikiwa, wamechanganyikiwa hatari. Kama huyu mama, yani pressure imepanda, yani nusu kuanguka. Na kuomba, na ndio maana nimewaleta kwako, najua wewe unaweza. Wasaidie hawa watu, wasaidie hawa watu, wasaidie baba.
Hey, msiogope. Nitawasaidia. Ngoja niwape dawa. Na mkimuona kesho mrudi hapa tulifanyie kazi.
Sawa sawa sawa.
Na mkikosea masharti mtakuwa mumeniponza mimi na nyinyi. Tumeelewa?
Shoga yangu, tangu msiba ulipopita kwenu hatujaja, kwa sababu tulikuwa tunasubiri siku mbili tatu tu ndio tuje.
Wala msijali mashoga zangu, mimi kuwaona nyie tu hapa nimefurahi, maana baba na mama wametoka kidogo.
Du, pole sana shoga yangu, maana msiba umezua gumzo hapa kijijini, na ukiangalia jinsi kunavyozidi kujengeka, yani ndio umbea unaongezeka.
Nafahamu hilo, ila kila jambo halikosi kuwa na mwisho wake. Wenyewe watafunga midomo yao. Vipi na wewe, mnada unaendelea?
Shoga yangu, mnada umechalala, haujulikani mbele wala nyuma. Sasa hivi hamna matoleo mapya, hamna kitu chochote kile. Yaani ni kila kitu kila unapoenda mama, mnada ndio ule ule, haujabadilika kitu chochote kile. Shoga yangu, natoa hadi uvivu kwenda.
Tena unatia uvivu sio kidogo. Hey. Hata sikujaribu kwenda ukaangalia. Yaani hamna maajabu yoyote yale. Hamna. Yaani mimi mwenyewe hapo unavyoniona hapa, naona hata uvivu kwenda kuviangalia hivyo singendi. Yaani siendi.
Hivi shemu, ilikuwaje mpaka Ndonga anaingia kwenye matatizo?
Yaani kiukweli hata mimi mwenyewe siwezi kuielezea. Maana sikumwambia Ndonga kwa kaka anarudi jana. Ghafla ikatokea ndo kaka amerudi. Ulitokea ugomvi mkubwa sana kiukweli. Ila cha kushukuru Mungu, Ndonga alipata upenyo akakimbia. Maana la sivyo ingekuwa balaa kubwa sana.
Okay. Mimi nina siri nataka kukwambia, ila ibaki kuwa siri yetu mimi na wewe. Ndonga yupo geto kwangu.
Yupo kwako?
Ndio.
Twende basi shemeji sasa hivi, twende. Twende shemeji.
Usiwe na haraka, utakuja tu kumuona. Si unajua jambo lenyewe bado la moto moto hili.
Basi sawa shemeji. Mimi acha niwahi nyumbani.
Okay, lakini samahani shemeji, katika pita pita zako mtaani hujanionea kichele kweli?
Kichele? Hapana. Sijafanikiwa kuonana naye.
Na shida nayo muhimu sana, anamtafuta kutwa nzima simuoni.
Kwani umejaribu kumpigia kwenye simu yake?
Hata anapatikana basi.
Mtihani sasa. Mimi sijaonana naye kwa kweli.
Okay, haina shida, wacha niendelee kumtafuta.
Basi sawa shemeji, na mimi ngoja niwahi.
Mama vipi? Mbona jana sijakuona nyumbani?
Kwani kuna shida? Hapa si kwa rafiki yangu.
Sijategemea kukuona hapa. Bila shaka Abdul yupo ndani.
Abduli hayupo. Ametoka. Alafu yani leo ndo shida na Abduli.
Hayakuhusu. Yuko wapi?
Nishakwambia Abduli ametoka.
Alafu wewe mbona una wasiwasi?
Afu wewe komwe, hebu tuliza huko. Nilishawaambia Abduli hayupo. Hapo si fresh au?
Aisha, hebu tuondoke kichaa leo. Hata simuelewi.
Ah, jamani, mashoga zangu, mimi hata sifiki mbali.
Haya shoga yangu, hamna shida, sina songoja kwanza tuende nyumbani tukaangalia utaratibu mwingine.
Hodi. Jamani ndani.
Haya jamani, safari njema.
Haya mwaya, kila la heri.
Haya, msalimie baba na mama basi akirudi.
Da.
Vipi?
Safi, naona kimya.
Niwapeleka mashoga zangu mara moja.
Ah, kweli.
Karibu.
Ah, asante.
Karibu tukae.
Haina shida.
Kwa hiyo inatakiwa nyinyi mjitahidi. Mjitahidi sana na msipuuzie. Msipuuzie kabisa.
Tuko makini sana.
Jamani, mimi nyumbani kwangu ni hapa. Nyumba yangu mimi hapa ni hii. Naishi na watoto wangu. Kwa hiyo nyinyi hapa karibuni sana. Mimi hapa nimefika, lakini sasa cha kuzingatia kama mtaalamu alivyosema, mkimuona mtoto msimuite, la kwanza. La pili, usije ukatoa mchozi we mama.
Ndio.
Na kuomba tafadhali. Manake akitoa mchozi huyu hamtamuona tena. Na wewe usije ukamuita kwa jina lake wala mama. Mimi nakwambieni kweli.
Tuko makini sana.
Manake yule ni mtaalamu, yule ni mtaalamu. Ana watu wanaotoka mwisho wa jua wanafika pale. Na ndio maana mimi nikamwaminia. Mambo yangu mengi ananitatulia. Na ndio maana watu hata hawachezi chezi na mimi. Hawachezi na mimi. Wananijua kwamba mimi nani. Yule yule mtaalamu pale. Na ndio maana nikakuchukueni na mume wako, twendeni pale.
Ndio mama.
Nimeshangazwa mimi, huyu binti huyu binti hajafa, huyu binti yuko hai. Mimi mtaalamu wa kila kitu. Nimeshangazwa sana. Sasa mzingatie mtaalamu anavyosema.
Bizuki, tuko makini kwa hilo.
Naam.
Na ndio maana huaga na msihi mke wangu apunguze kulia.
Kwa kweli. Kwa kweli.
Tutakuwa makini na tutazingatia hilo. Ila sasa singoja tuwai, tumuwai Hidaya.
Mwahini Hidaya jamani.
Acha tu twende.
Sasa huo mkono wa nini? Nyie nendeni tu. Nyie nendeni tu. Tutapeana baadaye Hidaya ikipatikana.
Sawa sawa.
Nyie nendeni tu. Nendeni mwanangu.
Tutakuja.
Huyu mama mimi na wasiwasi naye huyu. Ana akili timamu kweli huyu? Kila kiambiwa analia. Kila kiambiwa analia. Mimi na wasiwasi naye kwamba huyu hana akili nzuri, haki ya Mungu. Huyu akili hana huyu. Hana akili nzuri huyu. Cha ajabu alichokuwa ananipa mimi mkono hapa wa kazi gani? Kwa huruma sana alokuwa nao kitu gani? Sawa.
Ida. Hii nguo bwana, huu mzigo nimeuleta huo, nguo ya ndimu ilikuwa ndani. Maana kila nikiangalia nahisi kama ndimu yupo karibu.
Asante sana Kichele. Kweli wewe ni swaiba wa kweli. Vipi lakini? Abdul yupo kweli?
Aye, Abduli yupo, nimemwacha magetoni pale wakati natoka.
Sawa, maana sijamuona muda tangu siku imepita.
Ah, hujamuona muda. Harakati tu anafosi. Anafosi vibarua kulimalima nini. Si unajua harakati za mtu mweusi. Basi mimi sio mkaaji. Kwa hiyo mimi nikuache niende.
Hidaya mwanangu,
Abe baba.
ulikuwa wapi? Tunakutafuta muda wote kwenye simu, hupatikani.
Simu nilipeleka chaji baba.
Siku nyingine tukitoka, uwe makini mwanangu, simu yako iwe na chaji inapatikana.
Maana sisi unatupa hofu kweli, kwa nini simu haipatikani mwanangu?
Tuwe yakuta kule ni makubwa. Tukataka tukupigie simu mapema kukuhabarisha.
Ni yapi tena baba?
Unatakiwa hapa asije mtu yoyote kuchukua kitu chochote.
Maana haya mambo ni mazito.
Mm.
Tutaongea baadaye.
Katrina, mazao yamejitokeza, ndio maana naona muda huu. Hivyo basi, unahitajika kwa kiongozi wako. Kuna taarifa zako muhimu sana anatakiwa akupe. Angalizo, uje peke yako.
Nguvu na nyota ning'ae, marafiki masnichi mini wakatae, mini jikaze kisiki wewa nishangae, nyumbani kwetu Kibiti nitarudi baadaye. Mola nipe nguvu na nyota ning'ae, marafiki masnichi mini wakatae, mini jikaze kisiki wewa nishangae, nyumbani kwetu Kibiti nitarudi baadaye. Wanangu safi tu, wanangu safi, wanangu pombe sigara, wanangu nyasi, wanangu safi tu, masela safi, wanangu pombe habari, wanangu wakati.
Afadhali nilivyokuona.
Vipi ndugu?
Kama kawaida.
Mbona hivyo, kuna tatizo?
Tatizo lipo. Oya sikia mwana. Mwanao Ndonga kazingua kinyama yani.
Ndonga kazingua nini tena?
Sikia omboi. Ndonga katimua nyuki kwenye msafara wa chui. Sasa basi, kesi si ya nani wala nani. Ni mimi na yeye tu. Afu dadangu yule mwanafunzi mwanangu.
Huyu sodemu wa masera, kijana nitakutoa roho, utafanya nende jera, we mwana uzuri wa nyumba choo. Niache na mai wangu, niache usinigasi, niache na mai wangu, niache usinitaji. Anuma nikirapa ujamani, niamshamshe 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 niamshe chakaramu, niamshamshe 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 niamshamshe.
Haya, fanya kama uone.